Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki iliyoanza tarehe 16 Januari 2023 hadi tarehe 20 Januari 2023 kutoka katika halmashauri ya Jiji la Dodoma. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Tuanze na Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Pinda amezitaja hatua muhimu za kufuata wakati wa upandaji miti ikiwa ni sehemu ya kulifanya Jiji la Dodoma kuwa la kijani.
Tunapopanda miti hii kuna mambo vile vile ya kuzingatia. Kwanza, ni lazima tuandae mazingira ya upandaji wa miti. Tunaposema tuandae, maana yake lazima tuwapate wataalamu wanaoshughulika na masuala ya miti, watuambie eneo hili miti aina gani inatakiwa kupandwa. Katika maandalizi hayo hayo, lazima watuambie kati ya mti na mti tuache nafasi kubwa kiasi gani. Tumeelewana mpaka hapo? Baada hapo anakuambia chimba shimo. Mimi siku zote nawaambia chimba shimo, nenda chini futi 3 na upana futi 3. Kwa nini kwa Dodoma ni muhimu? Kwa sababu ya hali yetu ya mazingira ambayo mvua zake kidogo si za uhakika. Kwa hiyo kale ukubwa wa lile shimo angalau unaweka maji ya kutosha, na mtu unaweza ukakua pale kwa raha zaidi kuliko ukifanya kashimo kadogo ukajua ya hapana, mti huo utakufa. Kwa hatua hiyo ya kwanza ni muhimu sana. Hatua ya pili ni kupanda mti. Bahati nzuri nimekuta hapo ameshafanya hiyo kazi. Mti huchimbi shimo tu kaenda pale ukaanza kupanda, hapana. Wanakuambia kama ni futi 3, futi 1.5 ya juu ile udongo chimba, weka upande mmoja. 1.5 inayobaki mpaka chini, weka upande mwingine. Kwa nini? Udongo wa juu huu unakubalika kwamba una virutubisho vya kutosha. Ndio maana uweke pembeni, lete mbolea, samadi, changanya kwenye ule udongo ulioupanga, ule wa juu na sio ule wa chini, ule wa juu. Na ule wa juu tanguliza kwenye shimo. Wakati unapanda, unapanda katika eneo ambalo tayari una udongo uliokuwa na virutubisho na umeongeza mbolea. Ule mwingine sasa weka juu yake, kwa sababu hakuna mzizi unaotoka ukaenda juu, mizizi yote inakwenda chini. Msalato oye! Sasa unapopanda rafiki yangu, shindilia vizuri ule mmea. Mlimuona makamu pale akahangaika na shindilia. Kwa nini? Kwa sababu kuna jua kali. Usiposhindilia, jua hili likiwaka tu linakwenda moja kwa moja, kwa sababu linapenya, hakuna kizuizi. Lakini ukishindilia vizuri unapata tabu kidogo jua kupenya. Kwa hiyo kale kammea kanapona kwa uzuri zaidi. Ukishamaliza sasa, umefikia, ndio tunaingia kwenye hatua kubwa sasa. Ni namna ya kukuza huo mti katika miezi ile ya udogo mpaka ifikie kimo ambacho nasema sasa unajitegemea. Nataka uangalizi mkubwa, lazima umwagiliaji wa maji uwepo wa kutosha, lakini utunze ng'ombe asile pale, mbuzi asipite pale. Na hapo wenzangu mmepanda shuleni karibu karibu, litoto la darasa la 0, utafika pale na ng'oa kamti kale, ataka kumchapa mwenzake na yule. Kwa hiyo mtakuwa na kazi kidogo kuhakikisha mti ule unafanya nini, unakuwa. Lakini mwisho mti huu ni lazima uendelee kuwepo sasa mpaka pale ambapo ndio kikomo chake kama kilivyopangwa.
Mstahiki Meya Jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe amewashauri madiwani kujengeana uzoefu katika utekelezaji wa ilani ya chama, huku akiwasisitiza kuwa miradi siyo madarasa peke yake, hata kudumisha amani na upendo ni utekelezaji wa ilani.
Jamani, miradi sio madarasa tu. Miradi inahusu hata vikundi vya akina mama, watu wenye ulemavu, vijana. Kukopesha ni nini? Nenye ni utekelezaji wa nini? Wa ilani, kudumisha amani katika maeneo yetu. Kwa hiyo tuazimane uzoefu, Kitu gani kinaingia katika utekelezaji wa ilani? Sio madarasa peke yake. Sasa ungie mimi ukiniambia ukatafute eneo la madukani palipo na nafasi ya kuweka jengo kama hili, sipapati. Sasa sio kwamba hamna utekelezaji. Kwa hiyo tubadilishane uzoefu wa namna hii. Tusiposema watasema, na watakaposema hatuwezi kucontrol wanachokisema. Kwa hiyo tujizatiti katika hili. Katika zama hizi za maendeleo, kama makao makuu yako Dodoma, tunapaswa kuwa ni makao makuu hata halmashauri yetu kutumia TEHAMA katika kufanya kazi zake. Kwa hiyo yale yanaweza kufanyika katika njia ya kiteknolojia na tufanye hivyo, ikiwa ni pamoja na kuwakumbusha kila mmoja lini leseni yake inaisha, lini kodi yake inaisha. Namna hiyo kweli tutakuwa jiji la mfano.
Mkurugenzi Jiji la Dodoma Joseph Mafulu amesema Jiji la Dodoma katika bajeti ya mwaka 23/24 linaenda kuzipa mamlaka ofisi za kata kusimamia mapato katika maeneo yao ili kuongeza ufanisi kwenye makusanyo na usimamiaji wa mapato ya halmashauri.
Nilikuwa naelezea namna tunavyokwenda kuzipakata sasa nguvu za kusimamia mapato kwenye maeneo yao, lakini wakati huo huo nayo tumeachia idara nayo ikasimamie. Hii nilisema inatusaidia nini? Penye kona kona aina hii ya utawala wa fedha inasaidia kuibua kona kona ziko wapi. Ilitolewa mfano mmoja very clear na niliuelewa sana na wakuu wa idara waliuelewa. Chang'ombe, lile soko letu la Chang'ombe ilipokuwa inakusanywa kwenye kata ilikuwa inafika mpaka milioni 65. Tulipolirudisha kwenye idara likakusanya milioni 38. Manake ukipiga hesabu za haraka haraka, kata ina ufanisi kuliko idara. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu kwenye kata kwenye kusimamia mapato. Ukiweka watu wawili wanaopambana, wanakusaidia wewe mtawala kupata data za uhakika na kujua wapi fedha inavuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tunakwenda kulitekeleza kwamba wakati wa zoezi la upelekaji wa fedha za miradi kwenye kata, shule, vituo vya afya, zahanati, waheshimiwa madiwani wahusishwe kuanzia hatua za awali ili waweze kushauri fedha zielekezwe mradi upi katika kata husika. Hii ilikuja na picha moja. Mheshimiwa anaweza kawa na vipaumbele, ana miradi 6, lakini yeye anaona sehemu ya kuscore, sehemu ya kupata maksi ya haraka ni mradi wa kituo cha afya. Sisi tunapeleka kwenda kulipa fidia, au sisi badala ya kupeleka kwenye kituo cha afya tunakwenda kujenga darasa. Unaweza kukuta wakati huo darasa sio kipaumbele, haina shoti, haina changamoto kubwa kulinganisha na afya. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nafikiri bahati nzuri mtu wa fedha yupo, mchumi anasikiliza. Wakati wa utoaji wa fedha ni vizuri tukawashirikisha watu ambao wako kwenye maeneo ya utawala ambao ni waheshimiwa madiwani.
Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabir Shekimweli ampongeza mkurugenzi wa Jiji la Dodoma na timu ya wataalam kwa kuandaa vizuri rasimu ya bajeti mwaka 23/24 na kuwasilisha vyema. Aidha, amewasisitiza madiwani wa halmashauri ya jiji kuyasema kwa wananchi mazuri yote yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mkurugenzi wa jiji lakini pia na timu ya wataalamu tunawapongeza kwa kuandaa vizuri rasimu ya bajeti, lakini pia kwa kuiwasilisha vizuri. Hongereni sana. Tokeni mbele mkaseme kazi kubwa iliyofanywa na serikali kwenye ngazi ya wilaya na kwenye ngazi ya kata yenu. Hakuna kata ambayo haijaguswa na mradi wa kitaifa na mradi kwenye ngazi ya halmashauri. Haipo. Wote liko jambo linafanyika kwenye kata zenu. Iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye afya na sekta zingine, yamefanyika. Tokeni kifua mbele mkayaseme mambo haya. Asili ya wanadamu, asili ya kuumbwa kwa wanadamu. Mtu akisema uongo, mwenye mamlaka na mwenye ukweli huwa akiukalia kimya, Watu wanafanya nini? Wanaamini uongo. Waheshimiwa madiwani, mambo haya yanaenda kuwajenga nyinyi wenyewe kisiasa. Nataka niwaambie ukweli, yanakwenda kuwajenga nyinyi wenyewe kisiasa. Ni lazima tukajiandaa vizuri, mafanikio haya yaliyotekelezwa na serikali yenu mkaya own yakawa kwenye fingertips, mkaweza kuyasemea vizuri ili yakawapaishe kwenye medani za kisiasa. Mfumo wa bajeti wa nchi yetu ni cash basis. Unasema hivi ni vipaumbele, hii ni mipango yangu na mahitaji yake ya kifedha ni haya. Unaitetea kwenye ngazi ya mbalimbali za vikao vya maamuzi kikiwemo cha baraza, unaidhinishiwa mpaka bungeni. Ukipitishiwa unaambiwa sasa kakusanye fedha utekeleze hiyo bajeti. Kwa hiyo tuna kazi ya kukusanya bajeti ya kutekeleza hivi vipaumbele. Na kwenye kazi hii nitaomba tushirikiane watu wote, waheshimiwa madiwani, lakini kamati ya usalama, elimu kwa walipa kodi na kadhalika na kadhalika, tuweze kufikia malengo ya makusanyo. Ambayo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani, mkurugenzi na watendaji. Mara zote mnafikia malengo ya makusanyo na kuyavuka. Hongereni sana.
Mchumi Jiji la Dodoma Francis Kaunda alisema Jiji la Dodoma linatakiwa kuvutia wawekezaji kwa ajili ya kuongeza pato la halmashauri. Aidha, alisema kuna umuhimu wa kutenga maeneo kwa ajili ya wawekezaji na kuelimisha wananchi kuendelea kuchangia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo.
Jiji letu la Dodoma linazidi kukua, tunatakiwa kuvutia wawekezaji waweze kuwekeza katika jiji letu, na uwekezaji ukiwa mkubwa, ina maana ajira zitatolewa kwa vijana wetu, pato la mtu mmoja mmoja litakuwa, pato la halmashauri ya jiji ya Dodoma litakuwa, na pato la taifa litaongezeka. Hiyo ina maana gani? Hapo ina maana sasa wananchi wetu watakuwa na uwezo wa kuweza kuwapeleka watoto wao katika shule nzuri wanazozitaka wao, kwa sababu pato lao litakuwa limeongezeka. Ili kufanikisha hilo, tumehakikisha kwamba tunatenga maeneo ya uwekezaji, viwanda na biashara, ili wawekezaji wanapokuja waweze kupata maeneo hayo na kuweza kuwekeza ili kuwa na tija kama nilivyotoa maelezo ya hapo awali. Tuendelee kuhimiza wananchi katika kuchangia utekelezaji wa shughuli za maendeleo.
Na katika michezo,
Diwani wa kata ya Zuzu Abdalla Awadhi amewataka wananchi wa Dodoma kuishika mkono timu ya Dodoma Jiji wakati wote kwa sababu timu hiyo ni timu ya wanadodoma na sio timu ya halmashauri. Aidha, amewataka viongozi kuwashirikisha wananchi masuala mbalimbali kuhusu timu ili kupata maoni timu iweze kufanya vizuri.
Kwanza, tafsiri ya Dodoma Jiji huenda inatafsiriwa tofauti kidogo, lakini Dodoma Jiji ni timu ya wanadodoma, sio timu ya jiji wala sio timu ya mtu, ni timu ya wanadodoma. Kwa hiyo wanadodoma wote tunapaswa kushika mkono timu hili na kuiunga mkono wakati wote, lakini pia na sisi kama viongozi tunapaswa kuwashirikisha jamii kutambua kwamba timu hii ni ya kwao. Kwa hiyo kila hatua tuwe tunawashirikisha kupata mawazo yao na kuyafanyia kazi kuhakikisha timu yetu inakwenda kufanya vizuri ukilinganisha na sasa hivi inakwenda kusuasua, japo tumepata maelezo kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea na timu itakaa vizuri, itaanza kufanya vizuri.
Ulikuwa nami Josephine Kayugwa katika michezo, nikurudishe kwake Teresia kwa kumalizia habari hizi.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka kufikia hapo tunakamilisha matukio ya wiki hii. Msomaji wako ni Teresia Nkwanga na asante kwa kuendelea kutufuatilia.
Josephine Kayugwa.
Usisahau kufuatilia Dodoma City TV, kutoa maoni yako na kusubscribe.